Pasi. Nataka nisimamie ujenzi kupitia mradi wa TACTIC, ujenzi wa kilomita 25 katika mitaa ya Bunda mjini. Na niwaambie jambo hili chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan linaenda kutekelezwa.
Ni kweli wewe ukiona hicho nimeridhika.
Nitasimamia ujenzi wa stendi ya kisasa iendane na hadhi ya mji wa Bunda. Nitasimamia soko la kisasa liendane na hadhi la soko wa mji wa Bunda, kama kulivyo Njombe mjini, kama kulivyo Tanga mjini na maeneo mengine yote yanayoitwa majimbo ya mjini.
Huyu jamani hatari, yani anawasha moto mbaya sana.
Ndugu zangu,
Jua anachokifanya.
uwezo wa kujenga hoja ninao, lakini sasa hivi tu si kujenga hoja, najua miradi inakopikwa, niko nyumbani. Lakini kuna ujenzi wa machinjio ya kisasa, lazima nitayasimamia na yapo kwenye pipeline, kwa sababu nilianza kuyazungumzia nikishirikiana na kaka yangu Richard Chacha Mabondo. Tunahitaji mji wa Bunda. Mji wa Bunda hadhi yake sio ile barabara moja tu ya lami ya kwenda Bomani, hapana. Tunahitaji mji wa Bunda uendane na hadhi ya mji kweli kweli. Sasa kama kipindi kile nilikuwa nashirikiana na kakaangu Getere hapo, barabara ya Bunda Nyamsa Kisorya imejengwa. Sasa wameniweka dada yao, bonge la dada katikati. Kushoto kuna Boni kulia kuna Boni Getere wa Bunda vijijini. Na niwahakikishie maendeleo yatapatikana kweli kweli. Jambo lingine, najua kuna changamoto hapa ya bili ya maji kuwa kubwa. Nitaenda kusimamia mosi, miradi yote ya maji yenye thamani ya bilioni 26 ikamilike, ili wananchi wa Bunda wapate maji safi na salama. Kwenye hili upele umepata mkunaji. Huu mradi wa Bunda ni kama mtoto wangu, niliuanza kipindi hicho.
Pamoja na mambo ya kitaifa, lakini kipaumbele ni Bunda. Na kuahidi wale ambao hawajalipwa Nyatwali, migogoro midogo midogo iliyobaki, migogoro ya wachimbaji, wewe rusha tu, mimi Pacome niko hapa, atakula chenga mpaka mambo yataenda. Bunda oye! Nataka nikuhakikishie Esther Bulaya, umechagua chaguo sahihi na kipindi sahihi, umerudi wakati sahihi. Pochi la mama liko vizuri, kaa vizuri, shikilia vizuri na uendelee na moyo huo huo wa kusoma, kujenga hoja, kutetea watu wako wa Bunda. Na hakika baada ya mwaka mmoja hapa tutakuja kufanya sherehe, unialike tena. Watu wa Bunda watakupenda. Na sisi wana CCM wenzangu, uchaguzi umeisha. Kuna mtu amezungumza hapa, niwaombe, uchaguzi umeisha. Mgombea ni huyu, mgombea ni huyu. Wananchi wa Bunda, tarehe 29 twendeni tukapige kura.